Hawa ni bata kama wanaonekana. Huyu ndo mbegu yake huyu, ndo alivyo huyo. Wametawanyika kidogo, ila nadhani wanaonekana. Ni bata kawaida tu, ni bata wa maji, wale bata maji, sio mzinga hawa wala sio Pekin, lakini tulifanikiwa kupata mbegu nzuri, lakini pia hata utunzaji nao ni mzuri sana. Hawa ni bata, hawa ni kanga. Hawa ni kanga, lakini kwa kuongea hivi sio tu na kufundisha, na mimi pia nataka kujifunza, kwa sababu kama kuna viumbe wamesumbua sana ni kanga. Katika mayai 300 tulitolesha, tulipata vifaranga hawa tu. Tumepata hao vifaranga. Huyu mwingine ni bata mzinga, amekuwa nao tu, hana shida, hajawapiga zaidi, anawakumbatia kama wanaye. Kwa hiyo ndio maana tumemwacha humu. Kwa hiyo katika vifaranga, katika mayai karibia 300 tumeambulia vifaranga hao wako 8, walikuwa 10, sisi tumefanikiwa kuwakuza wakiwa 8. Nadhani unaweza ukaona unaona hapo hatujafika, lakini inakuwa inatupa uhakika kwamba hapana, yajayo yanafurahisha. Ni kweli tujawa na matokeo bado yaliyo dhahiri, lakini tunamshukuru Mungu sana, hata kumtii tu kiongozi kwa namna ya kufanya kazi. Sisi kwetu nayo tunaona ni shukurani kubwa kwa Mungu. Ni mbegu ambayo tulipata Singida, ni mbegu nzuri, ila ukiwepo ambayo umefuga kanga umewafanikisha bila, au nijue changamoto iliyopo, kwa nini mayai hayaanguliwi ipasavyo, sio dhambi ukinielekeza cha kufanya. Na hao ni kuku. Tumewapunguza sana kuku kwa sababu ya majukumu ya hapa na pale. Hao ni wachache na wengine wenzao wapo huku, wako mbali kidogo. Kuku tulikuwa nao wengi, lakini kutokana na majukumu ya hapa na pale na usumbufu kidogo, hatukuweza kuendelea nao zaidi zaidi. Saizi tumedili sana na bata. Bata ni kiumbe ambaye wa mjini wanalia, wa vijijini wanalia, lakini sisi wakianguliwa vifaranga 20 lazima wote wakue.
Hakuna wa kufuata mmoja, wote wanakuwa. Kama wewe kuna changamoto unakutana nayo labda namna ya kuwakuza, utapiga simu, utatuma ujumbe wa WhatsApp kwenye namba 0627 58 11 84. Walitusumbua sana mwanzoni, lakini kwa sasa tumeshajua hapa ni wengi kidogo, ila wametawanyika na wengine wengi tumewauza tayari. Tumestopisha tu kwa ajili ya kutaka kuzalisha na kuongeza kwanza, kwa sababu mbegu yetu ni nzuri kama unavyoona na inapendwa sana, mbegu adimu, kwa sababu unakuta bata anakuwa mkubwa mpaka unamfurahia mwenyewe, nyama yake inakuwa tamu. Na niliwahi siku moja, kuna mteja nikampelekea, ni mteja wa uhakika tu wa muda mrefu. Baadaye ikaonekana kwamba anataka na mimi sina, nikamchukulia kwa jirani yangu. Yule mteja alilalamika mpaka kesho analalamika, kwa sababu alikuta nyama iko tofauti. Kwa hiyo kumbe utofauti wa bata wetu ni neema ya Mungu pia imehusika sana, lakini hatumsubiri Mungu atufundishe namna ya kuwalea. Panapotaka Mungu atusaidie tunamuomba sana. Panapotaka maarifa namna gani tuweze kumudu na kufanikisha, tunauliza kwa watu. Na ndio maana nimesema kwamba ukiwepo mfugaji wa kanga ambaye umefanikiwa, sio dhambi ukinipa msaada tu, ukinielekeza kwa umefanyaje, sana sana pale tu wanapoangua, wanapotaga mayai namna gani, unafanyaje mpaka wanatutoa kwa ubora. Kama nilivyotangulia kusema, huyu bata mbegu yake ndo alivyo hivi hivi. Mbegu kubwa pia, pamoja na mabawa yake kuwa hivi, ila pia ni mbegu kubwa. Bata anaowazaa wote, yaani wanaokuwa ni tuseme ni watoto wake wote wanakuwa na miili mikubwa kiwango ambacho anavyomuuzia mteja anafurahia na unapokea hela nzuri pia. Kwa hiyo watu kama unafuga bata sio dhambi ukiwa na mbegu nzuri nzuri ambayo unaweza ukauza kwa kujisikia. Sisi hapa sasa tumestopisha kuuza. Sio tumekosa wateja, ile tumestopisha tu, tunataka tuzalishe wengi kwanza sana sana. Kumbe hata kufuga mjini inawezekana. Huyu ameatamia na mayai yake na pia yanayakanga. Naona yameanza kutoka na hisi ni kama haya ni kama yanafurahisha kidogo, ameanza kutotoa. Kwa kumbe kanga hawatamii wenyewe, hawawezi kuwatamia, mara nyingi wanataga tu. Kwa hiyo ni kuwapa bata, kuku. Ndio maana natafuta bata mzinga, ili bata mzinga unamtumia kuwatamia mayai tu kama hivi, hata usipopeleka mashine, sasa usipopeleka mashineni au kuweka kwenye mashine inakuwa tu rahisi. Lakini pia tunauza mashine za kutotolesha. Kwa wewe unayehitaji unaweza ukanitafuta, utanitafuta uweze kuipata hiyo, kwa sababu sisi hapa mayai ya kanga ndo kama tumewapa bata, ila wewe sio lazima uwape bata, sio lazima utumie njia. Tumewapa tu kwa sababu tumeona ni kama wanaweza, alafu tutofautishe tuone kwenye mashine na kwa wanyama wenyewe inakuwaje. Karibu sana. Bado njia zetu ni za kizamani, hatujaweza kuona namna za kisasa zaidi, lakini katika hizi jaribu kuonyesha kwamba sisemi tumeweza sana, ila nakuonyesha kwamba ni vidogo, ila katika vidogodogo hivi hivi unakuta basi maisha yanakuwa yanaenda mjini. Basi kwa leo niishie hapo, siku nyingine nitakuonyesha sungura na kuku na wengineo kama watakuwa wameongezeka. Karibu sana. Kama una swali, sisemi tumeweza sana, hapana. Kama kutakuwa na ushauri unaweza kushauri, kama kuna cha kuuliza unaweza kuuliza, kama kuna maelekezo unaweza ukatoa, kwa sababu sisi hatuamini kujifunza kumsubiri Roho Mtakatifu aje kutufundisha wakati kuna watu wameweza. Kwa hiyo karibu sana. Amen.